Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad na anakwambia wewe mwanadarsa, hichi unachokifahamu leo ni katika habari za mbali. Babu yako inawezekana hayajui haya. Min ambail ghaibi, katika habari za mbali. Nuhihi ilaika, tunakufunulia leo ujue ili kuwa hivyo. Nuhihi, habari hizo tunazifunua, ilaika, kwako wewe uzijue. Wama kunta ladaihim, na wewe Muhammadi hukuwepo. Idh yulquna aqlamahum, pale walipokuwa wakipiga kura kwa kuzitupa kalamu zao katika mto wa maji. Kalamu ya nani itazama, nani itaogelea yake, ili yule ambaye yake itazama, huyo ndiyo kakubaliwa kumlea Mariam, wakati Mariam mwenyewe akiwa mdogo. Tumerudi nyuma kidogo, eh? Alipozaliwa mama Mariam na mama yake Bibi Hamna, baba yake mzee Imran alikuwa ameshakufa. Mama alipokwisha kumzaa huyu mtoto, akamchukua akamleta kwa wanafunzi wake mzee Imran. Kwa hivyo alivyomleta pale, kila mmoja anataka kumlea Mariamu mtoto wa Imran. Ili ugomvi uondoke, papigwe kura. Kila mmoja akatengeneza kitu chake, akaandika jina kama kalamu hivi. Basi kila mtu azamishe, ya mtu itakayokuwa haikuja juu itakuwa huyo ndiyo kashathibitikiwa ulezi wa Mariam. Ndio idh yulquna aqlamahum, pale walipokuwa wanatupa kalamu zao katika kupiga kura. Ayuhum, yupi katika hao watu, yakufulu Maryam, atakayemlea Maryam. Kura ni kitu ambacho tumekirithi, eh? Kura kwa maana ya kura sio haramu, isipokuwa kura kwa zinavyopigwa katika dunia zinaweza zikawa haramu, lakini kwa maana ya kura yenyewe, kura ni jambo linalokubalika na sheria. Hata mtu mwenye wake wawili, watatu, wanne, anapotaka kutoka na mke mmoja, hamchagui yupi, akifuatana naye anahisi anaenjoy, bali anapotaka kutoka inabidi papigwe kura. Yule itakayomtoa kura, hata akiwa mbende mbende, huyo ndo inalazimika usafiri naye. Ukienda huko ukakaa mwezi, miezi miwili, ukirudi maadamu umepiga kura, hutolipa zile zamu kwa wale waliobaki huku. Ukipata safari nyingine, huyu uliotoka naye mara hii haingii katika kura. Unapiga kura na wale watatu waliobakia. Utatoka na huyo itakayomtoa kura. Lakini usiwaelekeze wa kwenda kuokota vikaratasi ukawambie kaokote kile kwa sababu ushakijua cha Mwana Fatuma. Umefahamu? Ndio hapo tunaposema kura hizo haramu. Umefahamu, eh? Kwa hivyo ikiwa kashabaki mmoja na kuna safari pengine ndo unataka kwenda Maka kwenda kufanya ibada, lakini mwenyewe umekusudia uondoke na mke mmoja. Sasa usije ukafanya udanganyifu tena, hata kama yule mbende mbende ndio utakayokwenda naye safari ya Maka. Si muhimu kuwa tu una wake wengi. Hawa wake wengi umuhimu wake kuwa mwadilifu. Si muhimu tu kuwa na watoto hata 20, 30, 50. Usishangilie kwa sababu nina watoto wengi. Jiulize, hawa watoto wengi haki zao wanapata, elimu wanapata, chakula bora wanapata, Afya wanapata. Sio unashangilia tu miaka 20, 30 na watoto 40. Faida yake nini? Sijui unafahamu? Sahihi. Basi ma kunta wa ma kunta ladaihim, hukuwepo, anaambiwa Bwana Mtume, ukuwepo. Mimi na wewe tunaambiwa na Allah, haya yanayozungumzwa yalipotokea nyinyi hamkuwepo. Idh yulquna aqlamahum, pale mabwana walipokuwa wanatupa kalamu zao, ayyuhum yakfulu Maryam, nani kati yao atakayemlea Maryam. Maryam hatakiwi kwenda kwa mtu yoyote ikaonekana kama kapendelewa. Wale watu wote waliopiga kura walikuwa ni watu wake Imran.